We Makijacho. Makijacho. Unakaelekea wapi? Makija. Na wewe mimi naumbea yani mpaka yani natamani hata sijui nifanyeje yani.
Mbea gani tena nani sasa huyo? Tukamsute mnipe shilingi 20,000 ameshindwa kulipa vikoba vya watu.
Kwanza una kifua? Una kifua?
Kifua nacho jamani, kama ni kazi ya kuchamba nipeni hiyo hela. Kama kuna mtu amezulumu vikoba, mimi nipo hapa, nipe shilingi 10,000 yangu kachambe mtu nirudi kulala.
Sasa hili la kwako. Mume nimemuona hapo kichochoroni.
Hey, mume wangu mimi, kuna mtu ana ujasiri wa kubeba mume wangu mimi mpaka kichochoro.
Huyo huyo.
Hey, naomba nichukue mtandio nije mfundishe kichomfanya kaka kosa manyoya.
Twende sasa. Fanya haraka basi, chelewa. Fanya haraka.
Hizo ndawa ziko wapi jamani? Haina haja ya kuvaa ndawa. Yaani
B, hivyo unajua nakupenda sana.
Naam. Nalijua hilo.
Alafu yule mkeo bwana yule, unajua ni kwa nini anakuwa na mdomo mdomo?
Mimi sijajua yani yeye amezidi kwa kisirani.
Hana kazi ya kufanya. Sasa mimi nataka nikupe hela umpe afanye biashara. Unalionaje hilo?
Subiri, subiri, subiri.
nini tena?
Ingia kule.
Nini tena? Tena nichungulie tena, baadaye niende nisute moja kwa moja, unaniambia nichungulie.
Kwanza usubirie kwanza, utaendaje mzima mzima?
Hilo sema nalo neno. Na hisi tukifanya hivyo atakuwa ametulia, atakuwa busy na mambo yake.
Kweli?
Kabisa.
Mbona kama yule mwanamke kashika hela? Njoo, njoo uone, njoo.
Unahisi kiasi gani kitatosha kwa ajili ya biashara?
Kiasi sababu mke wangu yeye ana mambo mengi, akianza na biashara ndogo ndogo tu hizi na hisi itampendeza. Akipata kama 600,000 hivi.
Wewe umehesabu hizi hela.
Hapana, sijahesabu.
Umejua kama ziko 600,000.
Hivi bwana.
Ngoja nikwambie kwanza, acha na nani. Nimekwambia sikia kwanza uone kama mtu kama anatoa hela kama.
Hapana bwana.
Subiri jamani.
Nini sasa umekuja kufuata nini huku?
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Twende bwana.
Mtu kashampa hela anasema mpelekee mke wako.
Bwana, hebu twende wana kampani.
Jamani, huyu mbaya baba B hata kutugombanisha huyu baba B jamani, hata kutugombanisha jamani, mume wangu jamani, huyu mwanamke ndio maana ameachika. Huyu unaona mtu mwanamke huyu ana roho nzuri, amempa mume wangu hela anipe nikafanye biashara, alafu wewe unakuja hapa. Ndio maana umeachika. Wewe baba B tu.
Leo yani mimi leo.
Mnafiki wewe, unataka kugombanisha mahusiano yangu. Nakwambia ndoa yangu haitakufa kwa ajili yako. Wewe ndio umekaa kaja kugombanisha ndoa za watu. Kwani kazi yako afanya?
Mimi mnafiki leo kwa kweli leo.
Mnafiki mkubwa wewe kwenda kugombanisha ndoa za watu.
Sawa.
Mwaya baba B tuondoke. Leta hiyo hela baba B tuondoke.
Hela gani?
Sasa dada watu anasema tumpe mke wako afanye biashara.
Kwani nani kakuleta hapa?
Mimi nimekuja tu nataka ujue nimefikaje. Mimi nimebana pale nimekuona kila kitu. Dada watu na roho nzuri kasema bwana mke wako afanye biashara. Dada watu ana roho nzuri.
Sasa kama umesikia hivyo, si ungekaa nyumbani ungesubiri nikuletee?
Sasa ningesikia ningejuaje na mume wangu.
B, naomba zoea.
Umeona sasa?
Dada watu jamani.
B, nipe hela yangu.
Umeona sasa?
Dada mimi naweza kufanya biashara jamani, naweza hata kuchukua nguo Karume nikasambaza jamani mtaani.
Haya yote umeataka wewe ujue. Tumekosa hela sasa tunafanyaje? Ungetulia kule ingetokea yote haya.
Sasa kwani baba B jamani, si mtu jamani. Jamani dada yangu eh.
Unajua mimi sikuelewi. Ona, tumefezeka ujue. Ushanifezesha mimi. Wewe ungesubiri kule ingetokea yote haya.
Na usikome babi, kwanza nimekukuta kwenye uchochoro. Usikome mimi. Yaani nakufumania bado unaletea kibesi.
Umenifumania ukiniomba hela sasa.
Wewe tena ukome maasa yako unaita wanawake wako uchochoro kwa kunizalilisha mimi sitaki. Tena unikome. Wewe unanitafuta. Naona unanitafuta. Kwanza movie inaanza. Kwa nini unasema na mwanamke kwenye kichochoro tena mtaa ule ule? Kwanza unanizalilisha. Tuondoke.